Unachokisema kwamba DAP Kenya ni chama chako.
Ni marafiki wameunda chama hiki na kile kilinifurahisha sana ni ile alama ya chui.
Kwa hiyo si chama chako.
Na mimi chui, ukiangalia AFC Leopards, mimi ni supporter wa AFC Leopards.
Kwa hiyo DAP Kenya si chako.
DAP, mimi ni supporter wa DAP, DAP Kenya.
Waziri, DAP Kenya si chako.
Mimi ni supporter wa DAP Kenya.
Si chako.
The Leopard Party na the Leopard AFC Leopards. Mimi ni supporter. Asante.
Pengine maanake kuna wale ambao wanasema Mheshimiwa Eugene amekuwa akicheza karata zake tofauti na wengine kisiasa. Lakini kuna wakosoaji wako ambao wanasema kwa muda mrefu umekuwa ukitumiwa na nguvu za kisiasa kugawanya kura za magharibi, na ndio maana kila mara kunakuwa na aina fulani ya wewe ima kuunda chama au kujihusisha na chama kingine ambacho kinapasua eneo la magharibi.
Hiyo sio kweli. Ni ile tu kuna wenzangu kwa hesabu zao hawajakuwa wanapiga hesabu sawa sawa. Ujue siasa ni hesabu. Na nimekuwa naeleza watu magharibi mwa Kenya weekend hii nimekuwa kule. Ukiangalia ndugu Musalia hesabu zake za kisiasa zimekuwa haziingii. Ukiangalia 202 wakati sote tulikuwa tumeona serikali ya NAK ndio hii inakuja. Dakika ya mwisho ndio huyo akaruka akarudi KANU akaenda upinzani. Akawa naibu makamu wa rais kwa muda mfupi kabisa, karibu miezi 3. Kuna wengine walisema ni kama alikuwa anataka uhead boy, lakini alipewa uhead boy kama shule zimefungwa bana. Sasa hiyo hesabu sasa hesabu yake kidogo haingii. Akaenda upinzani 2007 vile vile hesabu zake akaingia upinzani tena 2013 na 2017 pia. Hata hii 2022 vile tumepima sisi tunaona serikali ya Azimio ndio hii inakuja. Lakini dakika ya mwisho ndio huyo ameruka ameenda kwingine.
Tutakuja katika
Na mi naona yaani ukitaka kujua serikali iko wapi, angalia pale Wamalwa yuko, hapo ndio serikali iko. Ukiona Mudavadi pahali ujue hapo ndio upinzani.
hakuna wacha tutarudi na hilo la Azimio, manake wengi wanajiuliza kwa nini Azimio, kwa nini si mrengo mwingine wowote. Lakini tupate mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi na ndio kwanza unafungulia runinga yako unatazama Kigoda Chako sehemu ya NTV jioni siku ya Jumatatu, tunazungumza na Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Kenya Eugene Wamalwa.